Maki Juvenalis Official, mtoto wa Nora Kemuma. Heri mwenye moyo safi, heri mwenye moyo safi, maana atamwona Mungu, maana atamwona Mungu, maana atamwona Mungu. Maandiko yanashuhudia. Watu wanakuja kuomba msaada kwako, unawadharau kwa kuangalia venye wanafaa. Kama wanafaa matambalala unawafukuza. Anahitaji chakula, wewe unamulenga. Heri mwenye moyo safi, heri mwenye moyo safi, maana atamwona Mungu, maana atamwona Mungu. Tujifunze kuwa na mioyo safi, tuwasaidie wale wasiojiweza, wanaokuja kuomba usaidizi tuwape. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu, maana watamwona Mungu, maana watatembea na Mungu. Mungu atawatetea, Mungu atatembea nao. Unakutana na mtoto wa jirani unamugonga tege bure, chuki ya bure, hata hajakukosea kitu. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Ukisaidia mtoto wa jirani umejisaidia mwenyewe. Ukisaidia mwenye kona shida umejisaidia mwenyewe. Ukisaidia mwenye analia kumfariji umejisaidia. Kumbuka mema unayofanya yatakurudia wewe mwenyewe. Tenda mema siku zote, saidia watu vile uwezavyo, sio kwa kupembelezwa wala kulasimishwa na mtu.
Kumbuka mema unayotenda yatakufuata. Kumbuka mema unayofanya yatakufuata. Heri wenye mioyo safi, heri mwenye moyo safi, maana atamwona Mungu, maana atamwona Yesu. Unakutana na mtoto wa jirani, unamgonga tege, toka kijana, unatoka wewe. Hiyo madharau uko nayo, hiyo roho yako ni chafu. Kuliko mwambie songa kando nipite, unagonga mtoto wa jirani. Ama unaachiwa mtoto wa mtu umchunge, halafu unamtandika kama punda, kwa sababu mwenyewe hayuko karibu. Kumbuka hiyo roho ulionao ni ya kisetani. Ombe Mungu akuumbie moyo safi. Mtu anakuja kuomba usaidizi kwako, kuliko msaidie, unaanza kumwambia usikanyage kwa nyumba yangu, hata hiyo viatu usitoe. Hey, wewe enda, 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 enda. Mimi sina usaidizi. Kwa sababu penye amekuja akiwa mchafu, hana hata sabuni, ako na njaa, anahitaji chakula, lakini unamfukuza. Wengine walifukuza hivyo wakafukuza malaika. Watu wote ni wa muhimu mbele za Mungu. Usidarau watu, usidarau mtoto. Yesu alisema wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni kama wao. Mtu asiponyenyekea kama mtoto mdogo, hataingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Lazima tujifunze vile tutakaa na mioyo safi. Tuambie Mungu kila wakati atusaidie. Vitu vingine tunaona kama ni majaribu, tunakuwa wakali, tunateta, lakini tujifunze kuwa na mioyo safi. Hata wengine hawafurahiangi mandugu zao wakibarikiwa. Kama ndugu yao akinunua gari, ametoa wapi pesa ya kununua gari? Wanaanza kumchukia, wanaanza kumtenga, alafu wanaanza kusema yeye siku hizi analinga sababu ako na gari. Si na wewe fanya bidii ununue gari. Jifunze kuwa na moyo safi. Mtoto wa mwenyewe akitumwa kwako, sio unampiga ama unampea chocolate, unaharibu mtoto. Hapana. Sio ati nasema chocolate ni mbaya. Ninamaanisha hata hivi vitu tamu tamu mnapea watoto halafu kisha mnaharibu watoto. Tafadhali, jifunze kuwa na moyo safi. Hata watoto wa mtu unaweza mpata kwa barabara umsaidie, na wako watakuja kusaidiwa vile vile. Kumbukeni yale unayotenda, hayo hayo ndio utakuja kuvuna. Kama ni mabaya utavuna mabaya tu, kama ni mazuri yatakufuata mema. Mark Juvenalis.